Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kwa yale utakayoenda sikia siku ya leo ya kimichezo ni pamoja na Mpiana Monzizi ameeleza kuwa yupo tayari kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Taarifa nyingine, Hassan Dilunga ameeleza jinsi dili la kutua Yanga lilivyokwama. Ila taarifa kubwa siku ya leo ambayo huenda ndiyo ambayo imetuleta mezani muda huu ni klabu ya Simba Sports Club kutaka kumsajili mshambuliaji kutoka huko Rayon Sports ambaye alikuwa pia anahitajika na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Bwana, wanasema kwamba Simba Sports Club inataka ifanyie umafia klabu ya Yanga. Tunakumbuka kwamba Simba Sports Club ilifanyia umafia klabu ya Yanga kwenye usajili wa dirisha dogo, ambapo tuliona Luis Miquissone alikuwa tayari kazungumza na klabu ya Yanga kuhusiana na masuala ya usajili, lakini Simba Sports Club ikaingia mfukoni na kutoa dau nono na kumnasa Luis Miquissone. Sasa je, hii ipo vipi? Utakwenda kuisikia. Naomba utazame video hii mpaka mwisho uweze kufahamu zaidi taarifa hizi. Tuanze na taarifa ya Mpiana Monzizi. Nyota anayewaniwa na Dar es Salaam Young Africans kutoka DR Congo, Mpiana Monzizi amesema kuwa anasubiri simu ya mabosi wa Dar es Salaam Young Africans ili atue kunako Dar es Salaam. Mshambuliaji huyo anayekipiga FC Lupopo amekuwa akitajwa kuwa ndani ya rada za Yanga ambao wanahitaji kuongeza makali ya timu hiyo msimu ujao kwenye mechi za kitaifa na za kimataifa. Mpiana Monzizi amesema kuwa anasubiri simu ya mabosi wa Yanga ili aweze kukamilisha utaratibu wa kutua ndani ya klabu hiyo. Ninasubiri kuona kwamba ninapigiwa simu na mabosi wa Yanga, kwani tayari tumefanya mazungumzo ya awali. Iwapo kila kitu kitakwenda sawa, basi nitatua hapo. Ndoto yangu ni kuwa kwenye ubora wangu na kufunga mabao mengi iwapo nitatua ndani ya Yanga. Ofisa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amesema kuwa hesabu za kuboresha kikosi zipo, ila ni mpaka wakati wa usajili ukiwadia. Mpiana Monzizi amesema kwamba yeye anasubiri tu simu bwana tuwe kunako klabu ya Dar es Salaam Africans. Taarifa ya kimichezo ni Hassan Dilunga bwana. Hassan Dilunga, kiungo mshambuliaji ndani ya klabu ya Simba, amesema kuwa alikuwa tayari kurejea ndani ya Yanga ila mipango imebadilika kwa sasa. Ilikuwa inaelezwa kuwa kiungo huyo aliwekwa kwenye rada ya Yanga ambao walikuwa mabosi wake wa zamani kabla ya kuachana naye akaibukia Mtibwa Sugar, timu iliyomlea, na sasa amerejea kunako klabu ya Simba Sports Club. Hassan Dilunga amesema ndoto za wachezaji wengi wa Bongo ni kucheza ndani ya Simba ama Dar es Salaam Africans, ila zote kwa upande wake zimeshatimia. Taarifa ya Yanga kunihitaji nilipata, nilikuwa tayari kurejea kwenye klabu yangu ya zamani, ila kwa sasa sipo kwenye wakati mzuri wa kurejea huko. Ninataka kucheza nje ya nchi. Hassan Dilunga ametupia mabao 6 ndani ya ligi kuu bara kati ya 63 yaliyofungwa na Simba Sports Club yenye pointi 71 ikiwa nafasi ya kwanza. Hassan Dilunga imeelezwa lakini siku za karibuni hivi kwamba ameongeza mkataba wa miaka miwili ndani ya Simba Sports Club. Hivyo Simba Sports Club inataka iingize faida kupitia Hassan Dilunga. Kama kuna timu ambayo itajitokeza nje ya nchi, huenda Simba ikaingiza kiasi kikubwa, ambapo tumeona wachezaji wengi wakiwa wanauzwa nje, huwa wanauzwa kwa dau nono. Hivyo Hassan Dilunga akisajiliwa na timu yoyote nje, huenda Simba ikaingiza kipato kupitia hiyo. Sasa taarifa kubwa ambayo nimesema mwanzo kwamba huenda ndio ikawa imetuleta mezani muda huu ni taarifa ambayo inamhusu Mghana Michael Sarpong. Bwana, klabu ya Simba Sports Club siku za hivi karibuni kumekuwa na tetesi kwamba inamhitaji Michael Sarpong baada ya Yanga nao wakiwa wanamhitaji Sarpong. Labda nikueleze vizuri ili uelewe taarifa hii. Kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael amesikia ishu ya Simba kumfukuzia mshambuliaji wa Rayon Sports Mghana Michael Sarpong. Kumekuwa na tetesi za Simba kuingia kwenye vita ya kuwania saini ya nyota huyo, ikiwa ni siku chache kupita tangu mshambuliaji huyo kukiri kufanya mazungumzo na Yanga kupitia wakala wake Alex Kamanzi, ambaye aliwaambia Yanga watoe kiasi cha dola 100,000 ambao ni shilingi milioni 230 za kibongo ili waweze kupata saini yake. Milioni 230 ndizo ambazo wanazihitaji. Yanga imekuwa ikipambana kutaka kuwania saini ya mshambuliaji huyo mwenye uwezo wa kucheza nafasi ya winga, pia Mkurugenzi wa uendeshaji wa GSM Mhandisi Hersi Saidi ambao ni wadhamini wa Yanga walisema kwamba Eymael amemhitaji Sarpong, ila dau ambalo wamelitaja ni kubwa kiasi ambacho wameomba kwamba dau kidogo lipungue. Sasa tumeona Simba Sports Club imeingia nayo wenyewe sasa kwenye rada ya kumtaka mshambuliaji huyo, hivyo huenda Yanga ikapata shida kumsajili mchezaji huyo kwa dau ambalo wao wanalihitaji. Kocha Eymael amesema kuwa kwa upande wake anaamini uongozi wa timu hiyo utahakikisha mshambuliaji huyo anatua ndani ya kikosi chake kwa kuwa amekuwa kwenye mipango yake. Swala la kumtaka klabu ya Simba Sports Club Michael Sarpong haliwezi kunishangaza, lakini naamini viongozi wangu ambao wamekuwa wakishughulikia mambo ya usajili watamaliza hilo, kwa sababu huyo mchezaji yupo kwenye mipango yangu. Sasa haitakuwa rahisi kukubali kumwacha kwenda Simba Sports Club. Binafsi sikupata mshtuko kusikia Simba akimtaka, lakini haitokuwa rahisi kuweza kumchukua, na ukiangalia sioni shida kwa upande wa Simba kama wanamtaka mshambuliaji huyo, kwani wao wana Meddie Kagere alafu pia wana John Bocco. Nadhani wanataka tu kuvuruga mipango yetu, ila naamini Sarpong hawezi kwenda kwao na wanatakiwa washughulikie matatizo yao na sio ya timu yangu, anasema kocha Luc Eymael. Ya bwana, Simba imeingia kwenye rada bwana, na wenyewe wanamtaka Michael Sarpong, lakini kocha Luc Eymael amesema hilo swala halitawezekana. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili uwe mmoja ya wanafamilia.